Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Hehe. E bana, jamaa bado yuko sana, yani ni mzima. Kama mlimwacha mkadhani kwamba ameisha, sasa sahauni. E bana, Clatous Chota Chama amebeba tuzo ya mfungaji bora lakini pia mchezaji bora wa michuano ya CECAFA ambayo ilikuwa inaendelea pale kwenye dimba la KMC ambapo Singida Black Stars wamechukua ubingwa huo, na hii ni kwa mara ya kwanza chini ya kocha Miguel Gamondi. Kwa uzuri sana, Chama ameibuka na tuzo hiyo ya mfungaji bora baada ya kutupia magoli matatu kwenye michuano hii, goli la mwisho akifunga dhidi, kwa maana la kwanza akifunga dhidi ya KMC na magoli mengine akifunga dhidi ya Al Hilali ya pale Sudani ambayo ndo amecheza nayo pale kwa maana ya fainali, na hatimaye Singida kubeba ubingwa huo kwa ushindi wa magoli 2-1. Tumtazame kidogo Chama kama ambavyo leo tumemuona kwenye mchezo huo ambapo pamoja na yote mwamba wa Lusaka amekuwa imara sana toka ameingia kwenye kikosi cha Miguel Gamondi kwenye timu hiyo ya Singida Black Stars. Tunakumbuka usajili wa Chama kwenda Yanga ulikuwa ni wa kisiasa na kila mmoja anafahamu hilo, lakini kitu ambacho Gamondi mwenyewe tulishuhudia wakati Chama anaingia Yanga ni kwamba hakupata nafasi na ilionekana kama Gamondi halikuwa chaguo lake Chama kuingia pale Young Africans kwa sababu tayari Yanga walikuwa na starman wawili kwa maana ya Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua ambao walikuwa na uwezo wa kucheza nafasi hiyo vizuri bila changamoto yoyote ile. Kwa hiyo kuongezeka kwa Chama ilikuwa ni kama vile siasa tu, kwa maana tayari wana wachezaji, na hiyo pia ilikuwa ni kama kudhoofisha timu pinzani. Unajua wakati mwingine kila usajili ambao unafanya sio lazima uwe usajili wa kimkakati, kwa maana kwenye swala zima la kikosi, kwa maana unasajili mchezaji kwa ajili ya kikosi. Wao wanafanya hivyo pia Bayern Munich, ambapo mara kadhaa wanafanya sajili ambazo ni za kudhoofisha wapinzani. Kwenye misimu 11 waliochukua ubingwa pale German, walikuwa wanafanya sajili nyingine ambazo ni za kuwadhoofisha hasa hasa wapinzani wakuu ambao ni Borussia Dortmund, wakiwachukulia wachezaji wao mahiri ikiwepo mastriker kadhaa ambao walichukuliwa kutokea pale kama kina Robert Lewandowski, walichukuliwa mastaa wengi sana kutoka pale Borussia. Kila wakiraise star mpya Bayern wanakuja wanamchukua, wakiraise star mwingine wanakuja wanamchukua. Sio hapo tu, na wachezaji wengine kwenye vikosi vingine. Hii ni mkakati wa kuzidhoofisha timu pinzani ili uendelee kutawala soka, na wakati mwingine wanafanya hivyo sio kwamba wanahitaji sana mtu huyo, bali wanataka timu aliyotokea idhoofike, yani ikose mastaman, ikose wachezaji muhimu ambao wanaweza kuamua matokeo. Utaona pia hata kwenye soka letu waliwahi kufanya hivyo Simba wakati wanatawala soka, walikuwa wakiona kamchezaji sehemu fulani wanaenda wanakachukua. Yanga pia nao kwenye utawala wao miaka hii mitano hivi karibuni wamekuwa wanafanya hivyo, kwa maana wakiona sehemu kuna wachezaji wazuri wanawasajili, alafu wanakaa nao, watu wengine wanakaa benchi hawapati nafasi na vitu kama hivyo. Ndio maana mijadala kibao inakuwa inaibuka kwamba kwa nini Simba Yanga mchezaji akisajiliwa anaenda anakaa benchi, hususan hao vijana wadogo, kwamba anakaa benchi na mwisho wa siku anatolewa kwa mkopo ama anatoka kabisa, kwa maana anaachwa. Yote sio kwa ubaya, ni kwa sababu timu hizi pia zinaangalia kwamba wakiacha nafasi kidogo, hili gap ambalo wametengeneza na vilabu vingine vya ligi kuu linaweza likakaribiwa. Ukiangalia kama Azam FC sasa hivi imewakaribia kwa kiwango kikubwa sana. I think ni vitu vidogo tu vya kimkakati ndivyo ambavyo vinaweza vikawa vinapelea, lakini kimsingi Azam FC ipo kwenye daraja ambalo Simba wapo, tofauti ni hatua moja tu, na siku ikifahamu kuzicheza mechi kama wanavyocheza hao wakubwa, maana yake tutashuhudia vitu vingine tofauti kabisa. Kwa hiyo ukitazama kama usajili wa Chama kwenda Yanga ulikuwa ni usajili wa kimkakati tu kwamba bana Chama pamoja na kwamba umri unasogea, pamoja na kwamba amedumu kwenye ubora kwa muda mrefu, lakini bado ni mtu ambaye anaweza akawanyima usingizi muda wowote kutokana na performance yake ambayo anaweza akakupa kwenye mechi husika. Unaweza ukacheza na Chama uwanjani haonekani kama yupo, lakini mwisho wa siku anakuja anaonekana kwenye moment moja tu, na hapo anaamua matokeo ya siku husika, aidha kwa kufunga goli au kwa kutoa pasi chonganishi ama pasi ambayo inaenda kuathiri moja kwa moja Na kupelekea timu yako ikapoteza. Huyo ndio Clatous Chota Chama ambaye sasa hivi baada ya kuondoka Young Africans, na ilikuwa lazima tu aondoke kwa sababu Yanga ilikuwa inahitaji watu ambao wanavuja jasho, na Chama kwa sasa sio mchezaji ambaye anavuja jasho. Lakini pamoja na hivyo, alivyokuja Young Africans, aina ya uchezaji wake ilikuwa ni tofauti na pale Simba ambapo asilimia kubwa mfumo wa uchezaji ulijengwa kwa kumtegemea yeye. Lakini alivyoenda Yanga akakuta mfumo hautegemei mtu yeyote yule, bali tu injini ya timu ilikuwa katika eneo la kiungo, ambapo mara nyingi ilikuwa akicheza Khalid Aucho, ndo naona timu inategemea sana pale katikati, kwa maana Aucho ndo anaamua timu siku hiyo icheze vipi, na kama atakuwa chini ya kiwango, maana yake timu inaweza ikacheza chini ya kiwango. Kwa hiyo Chama akajikuta ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanakimbia uwanjani, kitu ambacho ni cha ajabu sana. Hatukuwahi kumuona Chama wa namna hiyo kwenye kikosi cha Simba. Yani ilikuwa ni Chama ambaye mkipoteza mpira mpaka aje kufika kwenye eneo lenu sio leo, maana yake anachelewa kidogo. Lakini Chama wa Yanga alikuwa anakimbia. Sasa ameenda Singida Black Stars kwa kocha yule yule ambaye alishindwa kumpa nafasi akiwa Young Africans. Amefika pale Singida Black Stars, yes, ameanza taratibu, lakini kwenye michezo miwili ya mwisho aliocheza, mchezo wa nusu fainali kwenye kombe hili la Kagame dhidi ya KMC pamoja na fainali dhidi ya Al Hilal, unaona ni namna gani ambavyo amekuwa na performance nzuri kwenye moments ambazo zimemfanya aweze kuipatia timu ushindi. Na kimsingi Chama ameipatia Singida Black Stars kombe la Kagame, tunaweza tukasema hivyo kwa uzuri na kwa ufupi, na watu wakawa wameelewa ni kwa nini. Ni kutokana na quality yake kubwa ambayo ameionyesha. Lakini mbali na Chama, kwenye kikosi cha Singida Black Stars amesheheni nyota mwingine kwenye eneo la kiungo ambaye huyu ni Khalid Aucho kutoka Young Africans, ambaye na yeye amechagiza kwenye kufanikisha Singida Black Stars ichukue ubingwa. Kwa nini Gamondi ameondoka na Aucho? Aucho wakati anaondoka Yanga, utakumbuka alinukuliwa akisema kwamba hatocheza timu nyingine Tanzania nje ya Yanga, lakini ghafla akapindua mawazo, msimamo akabadilisha na akajiunga na Singida Black Stars. Kwa nini? Moja ya sababu ni kurudi kwa Miguel Gamondi, kwa maana kurejea kwa Miguel Gamondi kwenye ligi yetu, na hapo ndipo ambapo Khalid Aucho akahakikishiwa nafasi ya kucheza, na ukizingatia Singida Black Stars ni miongoni mwa timu ambazo zinalipa vizuri East Africa, ukitoa Simba, Yanga, Azam, kuna uhakika kwamba Singida itakuwa inafuata kwa malipo mazuri kwa East Africa, ukiachilia timu mbalimbali nyingine ambazo zinamilikiwa na serikali ama majeshi na makampuni mengine mbalimbali, lakini Singida pia ni miongoni mwa timu ambazo zinalipa vizuri kweli kweli. Kwa hiyo haikuwa shida sana kwa Aucho kurudi nchini, na alisema amebadilisha maamuzi hayo baada ya kuona kuna hiyo nafasi ya kucheza tena Tanzania, tena kwa mafanikio. Singida inacheza kimataifa na bado ni timu ambayo kwenye zile timu zinazopambania ubingwa hawezi ukaitoa Singida Black Stars. Kwa hiyo bana, Miguel Gamondi ana majembe kweli kweli, na kwa namna ambavyo Singida imecheza ni swala la kusubiri tu kwamba nini itaenda kukitoa zaidi kwenye ligi kuu, kwa sababu tayari tumeona ubora mkubwa na mzuri sana kutoka kwa timu hiyo kwa uzuri kweli kweli. Sijui kwa upande wako ni kipi ambacho umekiona. Basi mtazamaji wa Mazoea Media, fanya jambo moja tu la kusupport. Ingia hapo subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini like, comment na mtumie rafiki yako kwa maana ya kushare video hii, na nyingine ziko kibao ambazo unaweza ukatazama kwa uzuri. Hii ni Mazoea Media, tuko hapa kwa ajili yako na kila kitu kiko good good.